So guys, tukimalizana na huyo mwalimu wa Alliance Girls, mkuje to deal na university lecturers, because nyinyi mnajua hao lecturers wana force ladies walale na wao ndio wawape marks, ama wanakuforce, it's either you choose one, ulale na mimi ama you do whatever you want, ama upate missing marks. Na this is a true story, si story za jaba ama nini, a true story. So mimi I had a similar encounter with a certain lecturer from my university. Okay, so this is my story with that lecturer. So nikiwa third year, kuna huyu mbaba fulani alikuwa lecturer kwa university yenye nilikuwa. Acha nisimention majina, but these things are real na zina happen. So kwa hiyo university kulikuwa na huyu mbaba fulani kwa class alikuwa anapenda kushikashika wasichana sana. Like unapata mmekaa hivi class, anazunguka hivi, if kama wewe ni dem anakuwekelea mkono hapa, vitu kama yani zile vitu embarrassing zenye anaweza fanyia a lady. So anafanya fanya vitu kama hizo class, hadi wa leo anafanya hivyo. So huyu mbaba, the first thing before mwanze kuuliza mtu huyu malecturer wanapata aje namba zenyu, hawa malecturer wana force kuaddiwa kwa groups za classes. Anasema ni add kwa group ya class, anaaddiwa. You know what they do after that? Akikuja kuingia class, akikuja kuingia nini WhatsApp, anaangalia DP. Kama umejiweka DP na wewe ni dem, hauna bahati, anakuja DM yako. Akikuja DM yako sasa ndo anaanza kukuambia nini nini nini. So acha niwape story yangu mimi sasa mwenyewe. Huyu mbaba akakuja DM yangu, akanitext, akaniambia hey, hi, nikamwambia hi. Juu hakuanga ameweka DP. So nikainquire nikauliza ni nani anani like naongea na nani? So akajiintroduce, akaniambia ni so and so. So nilikuwa namjua because mimi kwa class nilikuanga ule mtu wa kuinteract sana kwa class. So I knew him. And I was like, okay, nakujua. Akaniambia, yeah, nimekuwa nikikuona class and I think you are a serious student. Unasikia? Nadhani wewe ni serious student na kuna kitu nataka tufanye. Like there is a project I'm looking for five people, nataka tufanye hiyo project. Hata kama wewe ni comrade na uambiwe unataka leka nataka umsaidie kufanya project. Si unajua hapo kuna malipo na wewe ni comrade. So nika give in. Mimi nikamwambia, oh, it's okay. Akaniuliza uko available anytime? Nikamwambia yeah, niko available anytime. So unaweza nipigia ama kunitext anytime yenye unataka tuanze. Hapo mimi ndani yangu najiambia, eh, hapa kadeal kameivana jamani. So huyu mbaba like tukakuwa tunaongea kwa simu nini nini nini, tuna chat kila siku, ananiuliza oh, sijui unaishi wapi, ile tu kuinteract ile ya pole pole. Nikamwambia mimi naishi KM, wenye mnajua mmesomea KU mnajua nisha mention the university. So watu mmesomea KU, acha ni mention because it's true. Wenye mmesomea KU mnajua KM. KM ndo comrades wengi wanaishi, ile ya wale wa macomrades wenye hawana pesa, like ile iko na pesa, places cheap. So nikamwambia mimi naishi KM. Ako like, oh wow. Nikamwambia yeah. So tukaongea tukaongea tukamaliza. So ikakuja ikafika mahali like mimi nilikuwanga na ignore some chats, najifanya sikuona, alafu after a while ndo nakuja kumwambia oh, ndo naona text zako sijui nini nini, because kuna venye tu hata kama mtu anajifanya like some things anataka kufanyia ama some things, kuna venye tu utaanza mbona huyu mtu anani text this much? So I was like no. So nikaanza kuignore chats pole pole. At first mi sikuanga nimeona red flags because huyu mtu anataka kuna vitu anataka tufanye na yeye na nita benefit because aliniambia ni kitu italipa. So tukaendelea kukaa hivyo, tukaendelea kuongea. Aya, the first thing yenye nilikalianga red flag, huu mtu ananiuliza eti anataka to discuss the project mimi na yeye. Unajua aliniambia project ni ya watu watano. Nikamuuliza aje sasa, si ulisema project ni ya five? Akaniambia yes, but na meet kila mtu in like kila mtu akiwa peke yake. Sikuwa najua, like mi sikuona kama ni big deal because maybe hao wengine ashawa meet, so ni mimi nimebaki peke yangu haja meet. So nikamwambia it's okay. Akaniuliza uko comfortable nikikuja kwako? Imagine lecturer mzima anataka kukuja kwangu, anataka kukuja kwangu KM. Unajua naishi KM na unajua KM ni places penye tu huwezi taka kuishi kama wewe si comrade, alafu anataka kukuja kwangu. I was like no, maybe tupatane place kama library. Akaniambia ah, sitaki students wengine watuone tukiwa pamoja.
Like tuko tu library na wewe. I was like, basi suggest hata tunaweza patana kwa hoteli ama somewhere tu kwa restaurant, like we discuss. Alikuwa zile za hapana, nataka kukuja at your place we discuss because hapo hakutakuwa na disturbances. Nikamwambia, nikajiambia, nikamuuliza utakuwa comfortable nikikuwa na friend because I have a roommate. Nikadhani hapa nikimwambia niko na roommate maybe anaweza ogopa juu ni lecturer na watu wanamjua. Nikamwambia basi mimi niko na roommate, so utakuwa comfortable ukikuja akiwa, because unajua venye huyu baba ananiambia eti si utampiga exile. Like bro, nipige roommate exile na unakuja kudiscuss project? Kwani ni project gani yenye unakuja kudiscuss yenye hatuwezi discuss rafiki yangu roommate wangu akiwa hapa? Nikaona hapa kuna red flags. Nikamwambia ah, zi basi juu siwezi mpiga exile. Sisi kama wasichana hatupiganangi exile, hatujaipigana exile. Si so siwezi anza anytime kupiga mtu exile. So huyu baba ako zile za so unataka kumaanisha hutaki anything, like yuko after this deal? Nikamwambia niko after this deal, but we must, lazima ukubaliane, like lazima tupatane a certain place. Basi nikamwambia at first nika give him, I was like ni sawa basi kama utakuja kwangu basi utakuja mchana because usiku hawezi enda kulala kwa mtu mwingine, but mchana anaweza enda maybe akae na marafiki but arudi usiku, so si utakuja mchana? Huyu baba ananiambia siwezi kuja hapo mchana because sitaki students wengine wanione. Unajua sasa mimi kuna ile kitu niko soft spoken, like this is a person I respect. This is a person mwenye sijai si expect akuwa na anaweza taka kukua like a certain person, kitu like mtu wa aina hiyo. So mimi niko hapo tu namuongelesha vizuri because ni mtu mzee, ni mtu mkubwa. Mimi si expect kama kuna tabia za ujinga. Nikamwambia no, huwezi kuja usiku. Siwezi, mimi sitakuwa comfortable ukikuja kwangu usiku. Nikamwambia, akaniambia basi kama hutaki, kama huwezi kuja like hutaki nikuje kwako, basi tunaweza patana kwa BNB to discuss project kwa BNB. Nikaona hapa ni naharibiwa vitu. Nikamwambia si tupatane kwa restaurant, to book hata kama ni private place, we talk, we do like to discuss everything. Huyo mbaba ananiambia hapana, mimi nataka tu place yenye hatutakuwa na haraka, hatutakuwa tunaharakishwa. Mi niko zile za oh, okay. So huyu mbaba, huyu lecturer akakuja, mimi nikaona hapa mimi nikamwambia hizo masharti zimenishinda. Ujue at first alikuanga ameniomba, si unajua nataka kufanya tufanye project, so aliniomba nini zangu, registration number na majina. Yeah. Kitu ya kwanza yenye alinipata nayo ni hiyo, ashaniomba registration number na anajua majina yangu, so ako na those two. Mimi sikuanga najua juu at first tukiongea nilidhani hizi ni vitu za kawaida. Nimempea registration number na nikampea, ako na kila kitu. Si huyu mtu ameinsist kukuja kwangu KM, si huyu mtu ameinsist tuende BNB, si huyu lecturer ameinsist tufanye like so many things, hadi ikafika mahali nikamwambia hapana, acha tu hiyo project ikae. Hapo ndio mashida zilianza sasa. Venye nilisema tu hiyo project ikae, hapo ndio mashida zilianza. Sasa huyu lecturer venye nilimwambia a a, mimi huwezi kuja kwangu KM, hapo ndio shida zilianzia. Mbaba akaanza kunitext. Sasa story na project ziliisha. Akaanza kuniambia oh, sijui basi si lazima tupatane tufanye hizo project, basi unaweza kuja, like unaweza kuja tunaweza enda tutafute a place, a restaurant, tukae tuongee kwanza vitu zetu sisi wawili. Mimi najiuliza hapo ni vitu zetu gani wawili? Wewe ni mzee. At first huyu mtu ni mzee, ni mtu na respect. So najiuliza mimi ni vitu gani hizo zenye tutakuja kudiscuss kwa restaurant na wewe? Mimi huyu mtu ananiambia ah, wewe basi nimekubali, wewe kuja to discuss this project kwa restaurant. Akanipinia location. So tukakuja tukapatana. So tuko venye tulipatana, huu mtu hajabeba anything. Alisema tunafanya project, hajabeba anything, hakuna kitu anataka kuniambia. Like hakuna vitu zenye unajua venye tulikaa kwa hiyo restaurant tulikula tukafanya nini, hakuongelea anything to do with sorry, hakuongelea anything to do with the project. Alikuwa ananiuliza oh, sijui nini, what's your hobbies, vitu mingi tu. Sasa akaanza kuniuliza mbona ulikataa nikikuja kwako KM, sijui nini nini, mbona ulikataa basi tukienda BNB. Ah, mimi nikamwambia siwezi kubali, like naogopa because mimi nakuheshimu, wewe ni mwalimu, wewe ni kama babangu, because ni baba mzee. Aya, sasa akakuja akafika mahali akaanza kunithreaten. Sasa venye alikujanga akaona huyu msichana hata give in niende kwake na hata give in ni tuende BNB, akaanza kunithreaten. Eti oh, akaanza kuniambia uko ready if anything has to happen to your results. I was like nini? Because mimi nilikuwa nasikia hizi stories, sijaijua like Kama ni vitu real. So nikamuuliza vitu kama gani? Akaniuliza, uko ready ku redo this unit five times? Five times. Nyinyi mnajua venye hao malecturer wanapatanga wasichana. Akishakwambia hivyo mnajua KU. Nyinyi mnajua KU venye watu wana struggle ku graduate. Do you know kuna watu wako 10 years plus KU ku graduate before ku graduate? Like ndio ugraduate uko na miaka 10 ulimaliza shule but huwezi graduate juu uko na missing mark, na huyu lecturer ukienda kwake anakuforce, anakwambia it's either you do this ndio nikuweke marks ama ukae. So the first thing yenye wewe utafikiria is a lady, because mnajua tu kugraduate venye kunakuanga na pressure, venye wazazi wanakuanga wamekupressure, venye wazazi wanakuanga wamekupea, like kuna tu zile hopes unatafuta after umegraduate. So ule atakuja akupate hapo after ashakwambia atakupea missing mark. Kumbuka hapo niko third year, like niko 3.2 naelekea fourth year, na ujue hakuna spaces za kufanya retakes. So huyu baba ananiambia uko ready for anything kukuhappenia kwa nini zako, kwa results zako. Niko like nini? Akaniuliza uko ready kurudia unit? Nikamuuliza unamaanisha nini? Sasa naona anaanza kuniambia, you know you are not the first person eti kujifanya mgumu, utakuja ku give in later. Mimi namuuliza unaongelea nini? Already nilikuwa nishajua kenye anaongelea, but sasa namuuliza unajaribu kusema nini? Ananiambia unafaa kujua kenye nasema saa hii. It's either you give in ama utagraduate nikitaka. I was like, mimi ndio una threaten mzee, mimi ndio una threaten, unijui wewe. So si mimi kitu yenye nilikuwanga nimefanya mzuri, like sikuanga nimedelete chats zangu na yeye. So alikuwa ananithreaten kila siku na naamka napata messages. Aya, sijawaambia kwanza guys, this man ndio mjua wa malecturer wajirespect. Mimi ni student wake, tunapatana naye class every time. Ilifika mahali hii kitu ikani affect, nikaacha kuenda classes zake, nikaacha kuattend because huwezi attend class na person mwenye anakutumia nudes kwa simu. Like unaamka asubuhi unapata huyu mtu amekutumia ma nudes kwa simu yako, amekutumia mapicha za madick sijui nini. So like vitu mbaya, na ni mtu kama babako, ni mtu mzee. Then anakwambia unapata umeamka asubuhi amekujazia hizo manini kwa simu, amezituma kwa simu. Imagine mbaba mkubwa mwenye ako na miaka zake zinaelekea 70. Ah, ah, hazijafika 70, tuseme ako 50 something, but that's a man, he's like my dad, na anafanya vitu kama hizo. So mimi kitu ilinisaidia, like mi nasemanga hiyo ndo kitu ilinisaidia ni ati sikuanga nimedelete the chats. So alikuwa anaamka asubuhi, kila asubuhi ananithreaten, ananiuliza uko ready kufanya this, to do this, to meet with me in a BNB, ama uko ready kufanya retakes. Na mimi kitu ya kwanza yenye nilikuanga nimejiambia nikienda university, nilikuanga nimejiambia I'll never, because I had friends wenye wamesoma KU. Hizo story nilikuwa nimezisikia. Hadi there is a friend of mine, like tulisoma naye high school moja, akakuja KU. Aliniambia amelala na malecturer watatu ndio apewe marks. Na mimi nikamwambia, nilikuwa nimeswear before God, siwezi lala na lecturer KU. Hata kama itakuwa nini, heri nikose kugraduate because siwezi linganisha kugraduate na my body, no way. So nilikuwanga nishajiambia sitawahi lala na lecturer. So mi nikamwambia ni sawa, mi niko ready kukaa hapa 10 years. Ananiambia unasikia venye uko na maringo, uko na ego, we si msichana, we ni kama mwanaume. Nikamwambia yes. Ananiambia unajua sijaipatana na wasichana kama wewe wanajifanya. Utakuja kujua kujifanya hakuna mahali nakupeleka. Nikamwambia najua hakuna mahali nanipeleka, but mimi sifanyi kenye unataka. Aya, at first kuna nilikuwanga nimesikia rumors huyu mbaba anaonekananga KM, anakuja kulala na wasichana huko KM. Anakuja kukulia wasichana kwa nini ya 3K single room. Imagine mbaba mkubwa kama huyo, lecturer mzima anafaa kuwa na heshima zake. Anakuja kukulia wasichana kwa single rooms KM za 2K. So I told him mimi siwezi fanya vitu kama hizo. Akaniambia ni sawa, sitakuforce kufanya anything, sijui nini nini nini. So tukapita tukamaliza 3.2, results zilikuwa almost out. Si huyu baba akanitext. Akaniforwardia zile nini nilikuwanga nimemtumia majina na admission number yangu. Akaniambia unaona niko na everything yako, expect everything, expect anything. Na mimi nikamtumia screenshot zenye nime screenshot chats zake. Nikamwambia unaona so and so, like unajiona wewe. Leave alone this unit. Hata units zingine zenye ulikuwa zenye umenifunza zote. Because alikuwa ameniambia ata make sure, na alinifunza kutoka first year. Alikuwa ameniambia nita make sure all the units zenye nimekufunza kutoka first year, you'll redo them, redo them, yani uncountable times. Nikamwambia leave alone this unit. Any other unit yako yenye nitapata less than B, Because najijua sifai kupata less than B kwa any exam ama any, yeah. Nikamwambia nikipata less than B, niko na everything, nitaenda kwa VC. Si niko na chat zako? Si namba yako inajulikana na kila mtu KU? Si una chat watu several? Niko na evidences ukichat wasichana several ukiwa promise sijui nini nini nini. Si hapo akanyamaza. Mi nilikuanga tu nangoja, like najiambia hapa nipate hii retake, mi natafuta VC. Imagine hakuna venye utaniforce nilale na wewe ndio unipe A ama unipe B just because ni like eti juu sasa wewe ni lec, as if mimi siwezi pata A na akili yangu ama siwezi pata B na akili yangu. So guys, ukimalizana na Alliance Girls, mkuje tuende hao malecturer, because the first thing, hawa ni watu wa age ya baba zetu, wana force mtu kulala na wao. Anakuforce ulale na yeye na ukikataa anakupea missing marks ama anakupea retake. Hamuoni hivi ni vibaya? Nyinyi mababa wakubwa hamna adabu. So guys, that's my encounter. Lakini mimi siwezi lala na mtu mwenye, siwezi lala na mbaba juu ya marks. Heri nipata retake nikose kugraduate, but hakunipeanga retake. Nilimthreaten. Hiyo unit nilipatanga A. Nilimwambia niko na results, niko na receipts. Ukijaribu hivi utawahi amini. Nilipatanga A hiyo unit. Aliguza pabaya. Yeah. So guys, that's my story. Bye guys. Mwah.